Mtazamaji wa Rama K Online, tupo kwenye uzinduzi wa duka fulani ambalo linajulikana kama PURPINK na nina CEO wa duka hili ambalo linajulikana kama Diana Bates ambaye anakwenda kupiga na story mambo mawili matatu kuhusiana na hili. Kwanza Diana, let me just start by giving you a congratulations for what you just did. Bana, ni kazi kubwa sana.
Asante sana, tumeshukuru sana kwa ule usaidizi tumepata kutoka kwa customer wetu na pia wale wenye tumeungana nao leo, tumeshukuru sana.
You just did that, like you just launched the shop hapa hivi. So nataka nijue hii ndio ya kwanza kabisa ambayo umeizindua ama kumekuwa na zingine ambazo umezindua kabla?
Hii ndio duka la pili kufungua huu mwaka. Kuna ile iko Kilimani, lakini hii ndio tumezindua leo, ndio kubwa zaidi. Lakini tulikuwa tumeanza kuuza kwa mtandao kwa miaka kama 7 iliyopita, tumekuwa tukiuza mtandaoni. Kwa hivyo ndio hii ni kama changamoto kubwa, kwa sababu ni wakati tunaingia katika kuuza kwa moja kwa moja, sio vile tumezoea kwa mtandao.
Nilikusikia pale wakati ndio kwanza unazindua ukasema kwamba at the beginning wakati mnaanza duka most of your customers walikuwa ni wanaume kushinda wanawake. Hii inapatia picha gani customers wako? Umetarget nani haswa hapa sasa?
Ndio, wanaume walikuwa wale ambao walikuwa wananunua zaidi kwetu tulipoanza, lakini huo wakati tulikuwa tunauza sana sana vitu kama vipungo za kuvaa kama earrings, bracelets. Kwa hivyo wale wanaume walikuwa wananunua, walikuwa wanahitaji kuwa na kukua hiyo zawadi imepangwa vizuri kama zawadi halisi, lakini wanawake walikuwa wananunua wanajivalia wenyewe. Kwa hivyo tulipoanza kuangalia vile wanaume wanafurahia wakipewa ikiwa zawadi kamili, ndio sasa tulianza kusema wacha sasa tuwe duka la zawadi, tushughulikie kutafuta mzigo, zawadi yenyewe na vile tutakavyoipeana, yani vile itakuwa imefungwa vizuri. Leo lakini leo mambo yamebadilika. Customer wetu zaidi wale ambao ni wanawake, karibu 78% ni wanawake, si wanaume.
Did you expect that, by the way?
Ndio, kwa sababu wanawake wana siku nyingi za kufurahia, na kwa mfano kama ni siku ya mama ama siku ya kuna wakati wanawake wanaweza tumiana zawadi, lakini wanaume unapata anatuma tu zawadi mara moja. Kwa hivyo ndio maana ndio customer wetu wengi ni wanawake. Yeah.
Okay, nadhani kwamba kuna mtu ambaye ndio kwanza amesikia PURPINK for the first time. Nataka tu briefly tupatie tu background ya mtu ambaye anataka kujua PURPINK mnauza nini, kuna nini cha kutarajia humu ndani.
PURPINK ni duka la kuuza zawadi. Tunakutengenezea zawadi kutoka product yenyewe hadi tutakapoifunga na tunaipeleka kwa mwenye anahitaji hiyo zawadi. Huwa tunauza mambo mengi kama nitasema kwa kizungu labda we sell a lot of gift items like teddy bears, chocolates, flowers. We have a whole range of homeware gifts. So we are the people you come to when you want to celebrate a special moment.
Okay.
Yes.
But thank you so much for your time, Diana, by the way, and for the second time pia wacha niseme hongera kwa kazi nzuri. By the way, kabla sijamaliza, what are your future plans about this one? Like maybe unataka kufungua nyingine na nyingine ama you're just going to expand this place? Future plans zikoje?
Naam, tunatarajia kwamba hili duka likifanya vizuri, labda tutaweza kufungua maduka mengine. Vile tulisema tumekuwa kwa mtandao kwa miaka karibu 7. Kwa hivyo hii ni changamoto mpya na kweli tunaamini kwamba itakuwa vizuri, lakini pia hatuwezi sema kwa ukweli kama tungetaka kuendelea na huu mfumo, lakini tunaona miaka ijao labda tungefurahia sana kuwa na duka zingine kama hizi.
Okay. Thank you so much for your time.
Alright, karibu, asante sana.